What's up, good people? Hi, SJS. Welcome back to my channel. If you have not subscribed, please subscribe, share the links, and also comment and like our page. Today we are happy to host a very awesome lady. We've heard her story at various places, but we want to hear it from her mouth. Welcome, Sarah. Tell us about your story.
Thank you so much.
Yes.
Thank you for hosting me here. Yeah, so guys, my name is Sarah K. Moraa. On social media, Facebook, Sarah K. Moraa, and IG, Sarah K. Moraa, but on YouTube at Girls Power 254. Yeah.
Welcome, Sarah.
Thank you.
I came across your story and it's a very touching one, but I really wanted to hear it from you. So kindly tell us your journey. Where did you begin?
Yeah. Okay, nimezaliwa Western na okay, mi ni Mluhya Mkisii. I'm a half tribe. So I'm the first born in the family, family of six, but unfortunately for now we are three. Nimegrow nikijua I'm like a parent. Apart from having my own daughter, nimekuwa nikijua I'm a parent somehow. Yeah, so mi nimekuwa ile in a normal background ya baba, mama, but my dad akapass tukiwa wadogo. So mi kama firstborn, I had to take responsibility ya wengine. Yeah, so after my dad alipass, niliendelea na shule. Na hiyo, kwa hiyo hali ya mng'ang'ano, mng'ang'ano, nikaendelea na shule. Nikafika form 1, nikajoin, nikafanya form 1. Nimesomea shule mbili high school. Form 1 nilianza na, kuna shule inaitwa Shititi huko Western, yeah. And then school fees ikaleta shida. A relative akakuja with a sister to my mom, akanichukua kunipeleka kwake. So ile kunisupport kimasomo. Fika huko, yeah, nilisoma form 1, form 2, nilijoin form 2 saa nikiwa Kisii, nilifanya form 2, but ile njia ya kustruggle. I remember I used to kutengeneza chang'aa, but yeah, I used to kutengeneza chang'aa. Sijui, maybe wewe unajua chang'aa ni nini?
Najua chang'aa.
Unajua?
Najua chang'aa.
Umeionja?
Sijaionja, lakini najua. Nishaikaa place inatengenezewa.
Yeah, so hiyo kazi ni mzito. Hiyo kazi sijui inafaa tu wanaume. So wakati nilifika kwa my aunt, things zilichange. I used to go to school like one week, one week nipike chang'aa, nimwibia, si nisiwadanganya, nilikuwa na save. Nilikuwa namwibia, si ati ni saving nimefanya kazi. Yeah, nilikuwa, I used to steal from her. Hiyo na tuweka tuweka, tukifika 1750 at least najua itanisomesha wiki moja, napeleka shule, nasoma, tena narudi home. So ika happen, tulikuwa wawili kwa nyumba, tumehostiwa wasichana wawili. The other girl alikosa. So ikawa ni sisi wote. And venye mnajua kuishi kwa wenyewe, hata ukuwe kwa nani, that will never be your home.
Sure.
Yeah, that will never be your home kabisa kabisa. So venye vita zikaanza, ikawa sisi wote, sisi wenye tumehostiwa wote, we have to step out. Yeah, tuka step out. Home mom ni msick kabisa. So and I was like, utauliza mtu ako mgonjwa shule hapo tena umeshatoka Kisii umerudi Western. So I had to kuwa na otherwise juu niko na wengine nyuma yangu. Nikaanza kuwa house girl. Yeah, I remember nilikuwa nalipwa 2500 by then. Yeah, nikaanza kuwa house girl. So nika take responsibility ya kukua kama mama ama kama mzazi. Mi husema nilichukulia kama mzazi juu my siblings huniona kama mama yao. Yes, mama yangu angali hai, but I think hiyo role nimepata kwa familia, wananichukulia tu kama mzazi. Yeah, so ika happen, nikajipromise na nikajiambia nitasomesha my brother mwenye alikuwa ananifuata, ambapo nilianza na yeye akiwa class 7. Yeah, akiwa class 7, akafika 8, akafanya exam, hakupass vizuri. Akaniuliza, "Sister, naweza repeat?" Juu mimi I wanted the best for him Nikamwambia, as long as unani promise utasoma, hakuna kitu siwezi fanya juu yako. Akarudia darasa, akapita vizuri tena sana, akajoin form 1 Chititi. Aya, after hapo amesoma vizuri though ni ile mng'ang'ano. Yeah, nakumbuka at some point nilikuwa napata pesa, nikilipwa napeana zote shule. Ile unafanya in mind, napeana loan. I used to say napeana loan to my brother asome, atanirejeshea. So alisoma vizuri akafika form 3. Sasa shida zikaanza sana, ikawa amefukuzwa kuhusu viatu, hakuwa na viatu, hakuwa na, anaenda na sandal shule. Yeah. So ikawa amefukuzwa shule, akuja aende na full uniform ya shule. So nikamwambia, you know what, utakaa hapo till the day nitapata nini, nitapata viatu. So nilimwambia akae angoje nipate pesa ndipo arudi shule. Nikapata pesa, it was on a Thursday. Nikamwambia utabeba vitabu zako zote na bag, uende soko ununuliwe viatu hiyo Friday, alafu uende wapi? Shule. Akafanya hivyo, akaenda na mamangu. Nikamwambia mamangu, nenda ukaambie principal, yes, tumepata viatu. It's almost end month. School fees tutaleta. So aongee na principal Monday asimfukuze, tutakuwa maybe tumepata pesa, tumfanye nini? Tumpelekee. Yeah, na mama akaongelesha principal and principal alikuwa zile za like, you know what, tutamfukuza. Mama akamwambia, you can't even respect, ama ni juu hata hiyo school fees sijalipa, so huwezi hata ni respect, unasema lazima tutamfukuza. So ndio enyewe Monday ilifika, alimfukuza. That Monday mamangu alikuwa na pesa anaenda shule. They met at the center. Mama anaenda shule, ilikuwa kama hata si mbali, 100 meters kutoka kwa shule na center, na ni hapo walimeet na mamangu akienda wapi? Shule kulipa pesa. Mamangu akamwambia, "Ah, haukai vizuri, twende utengenezwe nywele." Akamtengeneza shati vizuri, akaenda. Mamangu akangoja bradhangu akanyolewa, akatoa, akamchapachapa hizo manywele, akamwambia ni sawa, si twende nikupeleke. My brother akasema, you know what, you are not going to go, I'm not going to go with you, I have to go alone. Huyo principal alikudharau that kiwango ya kunifukuza na ulikuwa umejipeleka shule with all that respect ulikuwa nayo. Brother yangu aka insist, hapana. Akauliza mamangu, umepikia Jomba chai? Jomba ni mtoto wangu. Mamangu akamwambia, ah, ah. Akamwambia, we rudi nyumbani upikie Jomba chai and upikie Val chai, mi I'm okay as long as ushanipea pesa, si they need money, hawakuhitaji wewe. Acha nipeleke tu pesa shule, wewe rudi home. Enyewe wakaachana like 5 minutes. Hata 5 minutes I don't think ziliisha. Juu hiyo distance venye najaribu kuimagine mahali mamangu alikuwa amefika na mahali bradhangu alipata accident, hata sidhani 5 minutes zilikuwa zimepita. Waliachana tu hivyo kidogo. Mamangu akapigiwa simu ati uko wapi? Nikamwambia niko within hii center yetu tu. Unajua kitu imeendelea? Ati hapana, ati mtoto wako amegongwa na tunasikia ameumia, sijui kichwa imepasuka mara tatu. Ya, aligongwa na nduthi. So hiyo kwa hiyo harakati kupelekwa hosi, and I remember before my brother agongwe na motorbike, hiyo Friday nilikuwa nimeongea na, I'm sorry, si ati namuexpose, but nilikuwa nimeongea na MCA wa kwetu, nimemwandikia text like I just need nini, scholarship ya brother yangu, that ka support tu ile nilimwambia, ile support unaweza support watoto yatima nayo, kindly ni support nayo kwa brother yangu. Alisoma message but haku reply. And guys, I felt bad. Alireply akiniambia hata tushampeleka mochari after sasa brother yangu amefariki. I just felt bad, like kwani alikuwa anajua, mbona hakureply na aliisoma? Yeah, so but all in all, mi nilimsamea juu you can't, huwezi lazimisha, huwezi kasirikia mtu mbona hukunisaidia. Yeah, hiyo ni kitu mtu anafaa kutoa kwa roho. Yeah, so since then like nikashushika tu. Nilichoka. Hiyo kitu ilinivunja roho, like, so.
So I had to receive the Lord, niokoke.
Mhm. Wacha kuiba kwanza.
Ndio, yeah. Ilibidi niokoke. Unaona, have you ever been in a trauma?
Uh-huh. Yeah, sure.
Nimekuwa kwa trauma, niko kazi na like na siko na amani, niko kazi but I'm under depression, under pressure. Funny thing of it, the person you are living with can't haezi notice you are under depression. Sometimes unaweza hata washa gas inawaka. And I remember there's a friend of mine, tulikuwa na yeye tu, nimewasha gas iliwaka over 2 hours, hakuna kitu nimeekelea. So ndio nilikuwa like, hey, akaniambia, "Are you okay?" Nikamwambia hapana, na sikuwa napenda kushare na watu. Yeah, and when nilikuja kujiambia I have to accept myself, I have to accept that ili happen and sita dwell kwa past. I have to make some steps in life, and that's when I came up with a small initiative inajiita Girls Power. Oh, sorry, Girls Power ni jina ya YouTube channel yangu, but ni initiative inajiita The Power of a Young Woman. So niliambia Mungu, I give away my life, like unitumie, use my life to inspire someone's life outside there. Use my life to inspire a girl who has gone through such a trauma. Use my life like ikuwe tu ya ku restore hopes in the life of someone outside there. Yeah, so natumia initiative yangu ni ya kubuild wale watu wa viwango za chini, especially girls. Roho yangu iko sana kwa wasichana. I don't know kama ni juu ya hiyo venye nimepitia, but especially ladies, young ladies, young women.
So what do you do in your initiative?
I inspire, mentor, like, and I use that platforms to bring up stories za wasichana. Maybe kuna msichana amesikia story yangu na akawa like, oh, kumbe nafaa nikuwe na hopes, vitu zinaweza change, naweza rudi yule mimi mwenye mi nilikuwa before mambo ifanyike. Yeah, so yangu tu like hata kwa hao watu sijui milioni ngapi nipate soul moja yenye itajirudisha pamoja, like those hizo to pieces to pieces to our hearts. Some of you mnasema you are heartbroken juu ya love. Me, I'm heartbroken juu ya life.
Mm-hmm. Sure.
Yeah, mi ni life.
Yeah, I can imagine how one feels when he or she is heartbroken. No, you, it's life.
Kabisa, youth life.
Mm-hmm.
Yeah, so achani ile kuwa heartbroken ya mapenzi.
Mm-hmm.
Hii ni heartbroken ya life, venye life imekupeleka.
Mm-hmm.
So mi sitaki those ladies waishi in that life ya kukuwa heartbroken na low self esteem. Nataka wajipende, eh? Kama ni Sarah naweza fika hapa, wewe ni nani? Unaweza fika hapa and I'm telling you, life ita change, uta smile. Me like nilisema, you know what, I've cried enough. I just want to smile, smile, smile. Yeah.
Mm-hmm. So are you now okay?
Eh.
Can you say that you're completely okay?
Okay. As nilisema hapo nyuma, I had to receive the Lord, niokoke, maybe nipeane life yangu kwa Mungu ndio transformation ifanyike.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And I can say that enyewe I love the Lord so much, amenisaidia kabisa kabisa.
Mm-hmm.
Juu siwezi sema ile hizo memories ziko obvious, na kuna memory ukikumbuka una feel low, but sahii sina ile like I used to cry a lot.
Yeah.
Sahii I don't cry a lot, hizo nini.
Mm-hmm.
I'm now strong. Na nilijiambia, Sarah, you know what, kuinspire mtu you have to look strong. Mtu anafaa kuona aone like, ah, yeah, amepitia and she's so strong kabisa.
Yeah, sure. You are very strong. Mm-hmm.
So hata mi naweza fikia, naweza kuwa na hiyo strength ako nayo.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. And what advice can you give to those girls who have had such experiences like you?
Yeah, so if you are there and I'll give out my number, na unaona maybe huwezi share juu some of these girls unapata wanafanya kazi maybe za Kampuni za nyumba, but they are unable to share their stories. They can't even open up. Na uko pale, mimi niko hapa. Me, I know how you feel, how you are feeling. I know what you have gone through. I know, okay, I can relate that pain. Niko hapa, just contact me uniambie. Na acha nikwambie kitu moja, kitu moja itakusaidia ugrow. Just prayers, maombi. Another thing, value yourself. Yeah, jipende, jiambie tu, "Hey Sarah, I want to be me." Like nataka kujipenda. Sitaki kupea mtu mwingine chance ya kunipenda kuliko venye mi najipenda. Even your mom, even your aunt. Wewe unafaa kuwa wewe wa kwanza, umejipenda, umejikubali, unajivalue, unajua umuhimu, jua umuhimu wako kwa hii maisha. Ukijua tu hiyo, hizo zingine utaheal na zitakupea peace of mind. Jikubali jinsi ulivyo, be ready to share your stories with people you trust. Yeah, ukiona hakuna mtu una trust, tafuta Sarah tuongee, na ukinishinda nitakupeleka huko kwa psychologist wakusaidie. Yeah, I'm here to help you. So don't die alone. Niko hapa just for the love, care.
Yeah,
Yeah.
One thing I've realized is that people don't talk about what they feel, and talking really helps healing.
Yeah.
So I think the best thing to do is to talk. Or what do you think?
Yeah, ku open up. Na una open up, unajua kuna yule, I have some girls, guys, I have some girls wenye wanakuja kuniambia their stories na wanakuwa just ni advice nipeleke kwa counselor ani counsel, but don't share my story. I'm okay with that. Sina shida. Me as long as wapate ile restoration, life yao irudi normal. So, hakuna haja ni wapostie na bado ako under pressure.
Sure.
Hakuna haja ni wapostie na depression bado inamuua. Akiamua anataka kushare story na hataki ikuwe public, ni sawa, nitamsaidia nimpeleke kwa counselor, counselor amsaidie venye atawezewa. Yeah, and I'll be happy yeye kuwa transformed through me. Yeah.
Sure. And what challenge have you had when doing this initiative? What are the challenges that you've faced?
Challenges na face ni kuwafikia. Niko na limited time kabisa, 'cause sometimes unafaa kufanya hizo, ku bring up hizo story. I have like four stories hivi, stories ziko, lakini sasa sina time. Another thing, I used to use phone to shoot. Simu, watu wa Kanairo, watu wa Kanairo, saweni tu, walinibeba. So for now sijaweka any story kwa nini yangu, but soon, maybe next week, nitakuwa nimeanza kuzi upload. God willing. I know God is faithful, atanisaidia kabisa. Yeah, challenges ziko tena ile ya unapata mtu anakwambia story, huwezi vumilia.
Unalia.
You cry, yet we unafaa kuwa strong than huyo mwenye anakwambia. So unapata hiyo story inakuumiza kuliko hata saa mwenyewe. So but naomba for the hiyo strength. Yeah, nahitaji nguvu sana. I think unaelewa.
Yeah, I do, I do.
Nahitaji hiyo nguvu. Niko so much emotional. Mi hukuwa mtu emotional. Yeah, so yeah.
Okay, kindly give your final remarks to our viewers and tell them something.
So to our viewers, please, kama uko pale and uko in a place to help such girls, especially girls. Mi sana sana ni girls. Unapata huyo msichana maybe ni kahaba, si kupenda kwake. Nilipata tuna judge watu kutojua background yake. Unajudge mtu without knowing ni nini imemsukuma kwa hiyo safari. Unapata mtu maybe ni kahaba, find out, ujue ni nini ilimpeleka, ni nini ilimsukuma. And kama uko kwa position ya kusaidia yule mtu, kindly msaidie. Yaani, msaidie tu. Kama utawatch hii video na upende tu like what I'm doing, please help those girls. Na kama huwezi, basi nipigie tu simu, nitawasaidia mimi mahali nitawezewa. 07 999 488 27, that's my number. Yeah, kuna wasichana juu unaona like siwezi enda kufanyia mtu interview aniambie, "You know what, maybe nalea brothers zangu, tumelala njaa for one week," alafu do you think nitakuwa comfortable to bring up that story to you? Si ile nitasikia hata mimi like hapana, nitakosa hiyo confidence ya kuwaletea hiyo story. So sometimes unapata mi napenda nikienda kuwatembelea, at least unaenda hata kama na kaunga, kasukari, ya mnatengeneza hata kama ni strong tea, mnasip mkipiga story. Showing them love ni kitu ingine kubwa sana. What they need ni love, hata si hizo story mnaenda kupiga na wao, upendo. Yeah.
Thank you very much for finding time to come to our show today. We are really humbled and we pray that God will enlarge your territories and you will be able to reach more and more girls. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you for hosting me.
You're welcome.